Madini ameeleza vizuri, amemaliza, ingawa kulikuwa kuna changamoto nyingi za mbunge, mlikuwa mtukimuona bungeni anatulalamikia, sisi tunamueleza, nyingi zimepungua, hasa zile za kuvua nguo tunasachiwa sasa hivi kiustaa, ingawaje sio vile, lakini at least imepungua. Kwa hiyo niwapongeze serikali kuu ambayo imejali wakina mama kwenye ukuta, wamemthamini maongezi ya mbunge yakafanya kazi. Sisi tunajivunia Sendeka Simanjiro. Mitaa yetu sasa hivi ametuletea soko hapa hapa. Tuna wakina mama, tunafanya kazi zetu bila bughudha, tunakwenda kupikia watoto, tunarudi nyumbani, tunakwenda maofisini na kurudi. Kwa hiyo shughuli zimekuwa nyepesi. Ni kwa sababu ya mbunge wa Simanjiro aliliona hivyo. Ana uchungu na wananchi wake, si mbinafsi, anaipenda Simanjiro na ujumla mkoa wa Manyara. Basi mimi niende moja kwa moja kwa sababu afisa madini yuko, nimeshukuru na ameligusia hasa upande wa leseni. Sisi wamama wa Magonga tunakaa kimakundi, ametamka tuko 120. Lakini tuna wengine ni mabroka, wengine ni wanunuzi. Sasa kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, tunajuana, maana wengine tumezaliwa hapa hapa, tunajuana wale wenye maisha ya duni na wale wenye maisha ya kati. Hawa waliokata leseni ni sisi wenyewe kwa kuambizana tumeshakuwa kakate leseni. Sasa wanahangaika wale ambao ni wako chini, na shamba la Mererani ni ukuta. Wale wamama wanavyokaa bila kukata leseni, ina maana tunawazuia ndani waendelewe kuwa wadogo, kutuuzia kina sisi wenye leseni wasitoke kwenda nje, ili na wenyewe wakue. Mimi ni kuombe zile leseni zilizokuwa zinawafanya wakina mama mpaka hao wa 20 wakapanda aliowasemea, kesho mwaka mwingine ukija watoke wakina mama waende wakafanye biashara, wasiwe na kizuizi. Mimi ninasema ningekuwa naweza kuweka ubinafsi, maana ninanunua kweli haya magongo, lakini napenda na wengine tunyanyuke zaidi hata hao 40. Kipindi kingine utakapokuja ukute wa mama hata 50 au 60 ndani ya wale mama 120 wameendelea kwa kupitia wewe, kwa kuishauri Wizara ya Madini. Niwaombee wa mama hao, niwaombee kabisa, kwa sababu sisi watu wa Mererani, wa mama tulikuwa ni watu tunadharaulika, lakini kwa sasa hivi haya madini yametupa heshima kubwa. Unaowaona wamama hawa walikuwa wanataka kuenda kwenye shule, lakini wamesema wanakusubiri na lengo lao ni hilo linaloweza kuwasumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu wa UWT, ninakuomba nikuombe sasa jambo muhimu la wamama. Nikuombe jambo lingine. Mbunge alimuomba waziri mkuu kituo cha afya ndani ya mji wa Mererani. Mheshimiwa Katibu wa Taifa, hawa wamama ndani na nje hatuna kituo cha afya, ingawa wizara inataka kuweka dispensary ndani ya ukuta, lakini ukuta una sheria zake, mwisho saa 5 hakuna mtu kuingia. Nikuombe hapa ndani ya mji wa Mererani tupate kituo cha afya. Wamama wakienda kujifungua huwa wanatumia umbali mrefu kidogo, wengine wanajifungulia hata njiani. Kwa hiyo ni kuombe lile ombi la mbunge aliloliomba, mimi nikusitize wewe, kwa sababu ni mama, ninajua ukishughulika na mbunge yule Sendeka hakuna kitu kitakachoharibika. Mimi niongee ni hayo, nina mengi sana ya kupongeza serikali yangu. Mfikishie Mama Samia Suluhu Hassan, diwani wa kata ya Mererani, anampongeza kwa kukubali soko letu la madini kuwa Mererani. Hata wewe unatuona ni smart, afya imejaa, yote haya ni kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mpongeze sana sana kwa niaba ya wamama wa Mererani. Amen.
Aidha, katika kufika kwetu hapa, mimi niseme kwa kweli napenda tu niwapongeze. Nawapongeza kwa sababu jamani, kundi kubwa tulioko hapa ni wakina mama. Wakina mama sisi ni jeshi kubwa. Wakina mama sisi ndio nguzo ya taifa hili. Wakina mama ndio tunaolea familia. Mimi kama katibu mkuu wa jumuiya Ya Umoja wa Wanawake Tanzania. Nimefika hapa na nimepata taarifa mbalimbali kuhusiana na nyinyi wakina mama wa Magonga. Hakika mimi nawapongezeni sana kwa kazi nzuri mnazozifanya, kwa kazi ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndo kazi pekee sisi tunaweza tukamuunga mkono, kazi ya kuweza kujitambua na kazi ya kuweza kuchukua hatua na kazi ya kuweza kutumia fursa iliyopo katika eneo lilopo na wewe kuweza kujikwamua kiuchumi. Mimi nawapongezeni sana wakina mama wa Magonga mliopo katika eneo hili la Mererani kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya ya kujipatia kipato, kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kunyanyua uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa jamii, uchumi wa familia mlizonazo, lakini vile vile mmethubutu hata kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchangia pato la taifa. Mmeweza kuchangia milioni zaidi ya 50. Hongereni sana, hongereni sana mama zangu wa Magonga, na Mungu hakika akazidishe katika pato hilo, tukafike kule kwenye milioni 100 ambayo imetajwa hapa na kaimu afisa madini mkazi kwamba twapaswa sasa kupanda zaidi ya hapo ili tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Kwa nini nimeongea hayo? Ni kutokana na taarifa mliyoeleza kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliruhusu kuwepo na soko hapa la uuzaji wa madini, na naamini kupitia hilo limechochea na limeweza kuleta maendeleo hayo na kuleta kipato hicho tunachokizungumzia. Kwa hiyo ndugu zanguni, mama zangu, baba zangu, wana Mererani, tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu mmethubutu katika vikundi vyote vinne vyenye watu 120, kwamba kwenye kila kundi kuna watu 30, wakina mama 30. Sijasikia hata wakina baba wakiwemo humo, ni wakina mama. Mama zangu wa Mererani kwa hakika wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na mimi ndo katibu mkuu wenu. Yaani hili ni sifa mojawapo ambayo nampelekea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kusema mama, mambo uliyofanya Mererani, wakina mama wa Mererani wameamka na wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, wanashukuru hata kwa soko ulilowapa, na sio hivyo tu, wanaendelea kukuombea afya njema, wanatarajia mambo makubwa kabisa. Wana Mererani oye! Mheshimiwa Samia oye! Rais wetu Samia oye! Wanawake ni jeshi kubwa, hatuna budi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi oye! Lakini sambamba na hilo, nipende pia kuwashukuru sana. Napenda kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kutambua kwamba mahali hapa ni huduma zipi tayari serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeshaletewa, lakini bado mmesema mnaomba, mnaombi ambalo mnatamani tumpelekee mama yetu. Jamani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mama, na ni mama anayetusikiliza wananchi wake, na ni mama anayetujali wananchi wake, na kuna mambo mengi ambayo ameendelea kuyaleta Simanjiro, na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Simanjiro ataongea angalau kwa dakika chache muweze kujua namna gani ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyofungua pochi lake, namna gani anavyoleta maendeleo Simanjiro. Mheshimiwa mbunge ataeleza, kwa sababu tunajua kabisa utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu ya Simanjiro umetekelezwa, ilani imetekelezwa na bado tunaendelea kutekeleza, na mambo ni mengi ambayo yameletwa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge utatusalimia, lakini vile vile utawahabarisha wananchi wa Simanjiro waweze kujua mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameyafanya kwa wilaya hii ya Simanjiro na katika jimbo hili la Simanjiro, na vile vile ni mambo mengi tu anayokusudia kuyaleta hapa Simanjiro. CCM.
Ukaguzi usiokuwa na staha ilikuwa ni kero namba moja kwa wachimbaji wa madini katika eneo hili la Mererani.
Nilieleza na waziri mkuu alisikia kilio na maelekezo ya mama yalikuwa bayana, na waziri mkuu alikuja kutamka kwamba sasa lazima ukaguzi ufanyike kwa staha. Moja ya kazi nzuri aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kama unavyojua, wakati ule biashara ya madini ya Tanzanite ilikuwa yanatoka pale hapa getini yanakwenda kuuzwa Arusha, wala kuuzwa maeneo mengine, na wakati mwingine ilikuwa inaacha eneo la Mererani kama vile ni mahame. Niliwasilisha kilio cha wananchi wa Mererani, bali kilio cha wakina mama pia wa Mererani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan alikubaliana na hoja yangu, akamtuma waziri mkuu, na waziri mkuu alikuja hapa kutamka kwamba sasa madini ya Tanzanite yatachimbwa, itaongezewa thamani ya biashara yote itakuwa katika wilaya ya Simanjiro katika mji wa Mererani. Pigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kuweka utaratibu usioyumba kwa kutenga tena shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kujenga jengo litakalokuwa ni Tanzanite City ambayo ipo upande wa kusini mwa mji wa Mererani, ambayo sasa madini haya yatasanifiwa pale na ya soko kubwa la madini itakuwa ndio pale katika eneo hilo la Tanzanite City. Lakini pia tulieleza kilio ambapo wakati wa jua kama sasa watu walikuwa wakisubiri kukaguliwa, walikuwa wanakaa kwenye jua wakati wa mvua wananyeshewa. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan akamwelekeza waziri wake wa madini Comrade Daktari Biteko akaja kusimamia jukumu la kuhakikisha kwamba linajengwa jengo pale kwa ajili ya kuweka kivuli kwa upande wa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa UWT, katika swala la maendeleo kama unavyojua kina mama wameona hawa leo wa kikundi hiki, na mimi nataka nichukue nafasi hii kama mbunge wenu kuendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nataka niwaambie, niliongea na kamishna na afisa mfawidhi wa madini wa hapa ndugu Fabian, baada ya kusikia kilio cha kina mama wa Magonga wakitaka eneo lao maalum kwa ajili ya kuongeza thamani madini yale ya kuchoma, kwa sababu haiwezi kuchomwa pale kwa Paulo au kule kwingine kwenye yale magorofa, haya yanachomwa chini kwenye ardhi ya tambarare kama hapa tulipo. Na walipendekeza eneo hilo kwanza, kwa kwanza waanze pale kwa Mama Kuku, ndivyo pendekezo lilikuwa limeanza. Nataka niwaambie, nimewaomba watu wa madini, watume wa madini wakubali eneo lile liwe kwa ajili yenu na biashara ifanyike pale pale na mruhusiwe na itambuliwe na Wizara ya Madini. Mkitaka tuwaongezee eneo jingine mniambie. Lakini kuna ombi limeletwa hapa kwamba eneo la Block C tumetoa kwa kampuni moja ya ndugu yetu mmoja anaitwa One. Lakini mama wanachoomba, wanaomba haya magonga wauziwe hata kwa bei ndogo. Nataka niwaambieni, namjua One vizuri, ni kijana wangu, lakini nataka niwaambie ni mdogo wangu, kijana mwenye moyo mzuri tu. Atakapoanza kazi nikumbusheni, nitawaombea, wala sio kuwauzia, awape ili muweze kujenga uchumi, kwa sababu vinginevyo yeye ana kazi gani na magonga? Yeye atakuwa na kazi gani na magonga? Kwa hiyo nitaendelea kuwasemea huko nako, ili ikiwezekana kikundi hiki, vikundi vyenu hivi vya magonga muweze kupata magonga hayo. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi wa maji hapa Mererani, Mama Samia katika mradi wa Arusha wa bilioni 400 amesema lazima Mererani ipate maji, Ndiamtu ipate maji, kwa maana ya kata ya Sinya ipate maji, kata ya Shambarai ipate maji, kata ya Oljoro namba 5 ipate maji. Hizo ni kata ndani ya wilaya ya Simanjiro. Nani kama Samia? Ametupa pia shilingi bilioni 40 kwa ajili ya mradi wa maji makao makuu ya wilaya, ambapo tumevuta maji kutoka katika kijiji cha Loiborsoit na kuleta makao makuu ya wilaya ambayo leo utashuhudia. Na juzi jiwe la msingi limewekwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Samia hoye! Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka nikwambie, ukija katika sekta ya afya pale wilayani, kiacha ile bilioni 1.5 na milioni tena 500 zilizoletwa juzi, tena Mama Samia ametupatia shilingi milioni 800 kwa ajili ya chumba cha upasuaji ICU katika eneo hilo tena na nyumba za madaktari katika hospitali ya wilaya. Ombi la kituo cha afya hapa nimeliwasilisha TAMISEMI, nimeomba watu wa Wizara ya Afya ili waone uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya eneo hili la Mererani kwa sababu ya wingi wa watu na aina ya shughuli zinazofanyika katika eneo hili la Mererani. Kwa sasa hivi tuna kituo kimoja ambayo ipo katika kata ya Ndiamtu. Kwa maana hiyo kata hii inahitaji kituo cha afya, na ikiwezekana kabisa ombi letu lilikuwa ni kupata hospitali kwa ajili ya eneo hili kutokana na idadi ya watu ambao wapo katika eneo hili. Ndugu Katibu Mkuu, nikianza kumiminika kazi ambayo Mama Samia ameifanya katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu ya barabara. Hapa barabara ya lami pale ilipochepuka, ulipochepuka kuja hapa itajengwa kwa kiwango cha lami katika bajeti hii inaendelea.
Ambayo sasa hivi tumeshaianza. Kule msitu wa Tembo tumepewa bilioni 3 kwa ajili ya tuta la msitu wa Tembo. Kule kwingine tumepewa mabwawa mawili yasiyopungua shilingi bilioni 1 katika bajeti hii tunayozungumza. Tumepewa pia fedha kwa ajili ya vituo vingine vya afya. Nataka nikuhakikishie ndugu katibu mkuu, Mama Samia kwa kweli kama mnasema ameupiga mwingi, kwa hakika amefanya mambo ya maana. Ndugu zangu, nikisema niorodhesha hapa nitaweka kwenye jua zaidi. Nipate siku nyingine nipate muda wa kueleza, lakini itoshe tu kwenye sekta ya madini waambie. Lengo la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa sera za msingi za CCM ni kuwatoa katika uchumi ulio nyuma, uchumi tegemezi, na kuwapeleka katika uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Naomba niwahakikishieni, mama huyu hatanii. Mama huyu ana mapenzi ya dhati na nchi hii. Ukimwona Mama Samia anasafiri kwenda Ulaya, kwenda bara la Asia, kwenda bara lolote hata hapa Afrika, lengo lake ni moja, ni kupata uwezo wa kuleta ustawi zaidi kwa wananchi na hasa Watanzania wa hali ya chini. Mama Samia haendi mapumziko. Mama Samia anafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ustawi wa nchi hii. Naomba wote tumuunge mkono. Mama Samia analinda misingi ya muungano wetu. Mama Samia analinda misingi ya usawa katika nchi na kuleta maendeleo yenye uwiano na yaliyotawanyika katika nchi nzima. Huyo ndiye Mama Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu, ukinipa jukwaa la kuendelea kusema hapa nitamalizia katika maeneo mengine ili msafara wako uweze kuendelea. Kwa namna ya pekee naomba nikuhakikishie tunayo ushirikiano mzuri wa chama, ushirikiano mzuri wa serikali, ushirikiano mzuri wa jumuiya, na tunakushukuru kwa vijana uliotupa. Katibu mkuu wa UWT yuko vizuri, katibu wa vijana wa UWT wa wilaya chetu hiki anaongoza vizuri, na kila sekretariat hii itakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu, ukigoma hata ili jina la ubunge haliwezi kurudi tena. Mungu akubariki, itakie safari njema ziara ya mama hawa, ili wale ambao wana sifa watakata leseni, wale ambao bado wanahitaji kuendelea kusaidiwa waendelee ili wapate nguvu. Unajua fedha zikiingia kwa mama ni fedha za uhakika kwa familia. Fedha zikiingia kwa baba kwa hakika ni asilimia ndogo inakuja kwenye familia. Zingine huwa tunazichakaza wenyewe huko huko nje. Hizi ni fedha salama kwa maendeleo ya familia. Tutakulinda na kukutetea Mama Samia kulinda na kukutetea Rais wetu, tutakulinda na kukutetea Mama Samia